Hujambo mtazamaji popote ulipo, ama alasiri njema. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN mtazamaji alasiri hii, ambapo kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea hivi sasa, hususan katika siku hii ya leo ikiwa ni zamu ya chama cha Jubilee kukutana na baadhi ya wagombezi wake kutoka maeneo mbalimbali ya taifa la Kenya. Yote haya ni kwenye mikakati yao ya kuanza shughuli za uchaguzi wa mwaka huu wa 2017. Tuna taarifa zaidi mtazamaji. Jina langu ni Ali Manzu na moja kwa moja basi tunaanza taarifa kuhusiana na chama cha Jubilee mapema hii leo ambacho kilizindua kadi maalum za wanachama kama njia moja ya kuanzisha kampeni ya uandikishaji ya wanachama. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wameongoza shughuli hiyo katika ukumbi wa Kasarani hapa Nairobi. Kwa mengi zaidi mtazamaji, hivi sasa tunakupeleka moja kwa moja hadi katika eneo la Kasarani ambako mwanahabari mwenzangu Mark Namaswa na Duncan Khaemba wamekuwa huko tangu asubuhi na kutupa taswira kamili ya jinsi hali ilivyokuwa. Nadhani unanipata vyema kabisa Mark Namaswa.
Na amekuja Naam, hivi leo chama cha Jubilee kimezindua mfumo mpya wa kusajili wanachama kutumia kadi maalum au smart card, na wanapania kuwasajili wapigaji kura wengi zaidi ili kuweza kupambana na chama cha NASA ambacho kilizindua muungano wao hapo siku kama mbili hivi ambazo zilipita. Na sasa tunaungana na baadhi ya waniaji kwenye tikiti ya chama cha Jubilee ambao walifika hapa, na tunajiunga hapa na mama mmoja kutoka maeneo ya Laikipia akitueleza ni yapi amepata kujifunza kwenye mkutano wa leo na ni nini anaenda kufanya kuhusu chama cha Jubilee na kuweza kuzoa kura nyingi zaidi kwa chama chake cha Jubilee. Hebu tueleze jina lako, unatoka wapi, unawania cheo kipi?
Kwa majina ni Esther Wanjiru Koyokia na ninatoka eneo ya Laikipia County na wania kiti ya Women Rep katika Laikipia County.
Tuelezee ni lipi la muhimu sana ama la uzito ambalo umepata kwenye mkutano wa leo wa Jubilee.
Penye tumezindua hiyo chama tumefurahia sababu nimeona matokeo mazuri na sasa nimejitayarisha kwenda ground kufanya kazi na kujaribu kutafuta wapiga kura wengi ndio wakue pande yangu na pande ya Uhuru, juu tunataka August Uhuru atakuwa by saa 4 ameingia kwa ushukani, amechukua ushukani.
Mara nyingi wanasema kina mama hawana ari ya kuwania viti kama vya ubunge, vya ugavana, ama mara nyingi kina mama wanasemekana hawapendi kwenda kupiga kura ili kupigia kina mama wenzao. Mmekuwa mkifanya nini kuhusu kina mama ili kuweza kuwarai watoke nje wajisajili?
Kutoka saa ile wakati nilianza kusimama hii kiti na niliamua kusimama, already tumeanza kuongea na wamama ndio waone umuhimu ya kwenda kupiga kura na umuhimu ya kujitokeza juu maendeleo itatokea mumama akitoka kwa huko, akitoa miguu kwa gonia. Hiyo ndio tunasemanga toa miguu kwa gonia utokee huko nje, ndio hapo at least wamama hata wao wajiinue kimaisha. Na tunataka wamama wote katika hii, kwanza tunataka mwezi wa 4 tarehe 20 wamama wote wajitokeze, wapigie wamama wenye watakuwa wamesimama, wawapigie kura na wawaigize katika nini inaitwa kwa viti, yeah.
Waingize katika. Tunashukuru sana kwa mikakati yako ya kuweza kuwatoa kina mama kwa magunia watoke nje wapige kura. Shukran sana. Tunawapa kina baba pia nafasi. Hebu tueleze unatoka wapi, unawania kiti kipi na ni yapi ulipata kutoka kwa mkutano wa leo?
Mimi naitwa Abdurrahman Hilal, ni mwenyekiti wa Lamu County wa Jubilee. Nilichaguliwa tarehe 14 Disemba. Yale mazuri tumepata leo, tunashukuru mtukufu Mheshimiwa Rais kama kiongozi wa chama kuweza kutuweka pamoja, kuweza kutujumuisha katika jambo ambalo ametupatia sera namna gani ambayo sisi tunaweza kuendesha nchi, kuendesha siasa yetu ya Jubilee. Tunashukuru vile vile makamu wa chama chetu Bwana Samuel Ruto Pia ametupatia mwongozo bora zaidi. Leo ni siku mzuri sana, laiti yetu ingekuwa si mkutano wa leo, labda kula moja angekwenda kujifanyia vile ambavyo anaona ni sawa kufanya. Lakini leo tumetoka na mwongozo kamili na imetupa shajaa, imetupa ushujaa, imetupa umoja zaidi katika chama. Leo imeonekana kuwa sisi kama wana Jubilee ndio chama peke yake ambacho kinaunganisha wananchi wa Kenya. Ukiangalia makabila, ukiangalia dini zote, ukiangalia vyama vile vyote ambavyo vimeungana. Yale mazuri tumepata leo, tumepata kadi ambayo ni electronic. Hii ni kuonesha kwamba mfano wa chama chetu cha Jubilee ndio mfano wa serikali yetu ya Jubilee vile inaendelea. Hii ni serikali inabadilika na ni kwa serikali ya digital, na chama kinaonesha dalili na ishara nyingi tumeshaziona.
Nimeona ukitabasamu sana ukizungumzia swala la kadi spesheli. Hebu tueleze, maeneo ya pwani yanajulikana, yamesemekana kuwa ngome ya upinzani. Alafu mara nyingi watu ni wengi huko, wanatoka kwenye mikutano wanakuja wengi, lakini wakati wa kura na kujisajili hawapo. Mtafanyaje?
Wale viongozi ambao ni wanafiki, ambao walikuwa sycophants, wale viongozi ambao walikuwa wanataka madaraka, wengine wanataka viti maviti, ambao walikuwa hawapiganii chama, hao viongozi sasa wanakaa kando. Tumeingia sisi wenyewe, na sisi tunasema kitu kimoja. Mambo ya mtu kusema cost ni yake, ati hii cost ni ODM, mama cost ni NASA, hiyo ni maneno urongo tu. Watu serikali ni chama cha Jubilee kije kule mashinani na itajionea. Lamu ishabadilika tayari. Na by the time of election sisi kama hatuchukui 90% mimi sitakuja tena katika mkutano wote wa Jubilee hapa Lamu.
Haya, hii 90% yenyu mnasema inaanza kuanzia na usajili wa wapigaji kura. Mtakuwa na mikakati ipi? Mtaenda misikitini, makanisani, ama mtaketi tu na kuambia watu waje wajisajili?
Tumekaa kutoka tumechaguliwa, tumepanga mikakati. Kwanza mimi kabla hapo, kuanzia Februari nilichaguliwa ni chairman wa timu Uhuru. Kampeni tushagonga kule ya Jubilee, tushagonga kampeni ya Uhuru. Uhuru amekubaliwa Lamu sana. Unajua mwaka jana Uhuru alipata 17,000 against 22,000. Mara hii sisi tutakwenda zaidi ya 28,000 again. Huyu jamaa ODM kama itapata kura 10,000 basi kazi kubwa atakuwa amefanya. Na tunasema hivi, si mambo ya presidential. Hakuna candidate ambaye ataingia na chama upinzani isipokuwa Jubilee katika Lamu peke yake, aina yoyote, kwa sababu Lamu imeamua na imeamua kuwa katika serikali na imeamua kuwa katika chama chini ya chama ya Jubilee. Kwa hivyo hiyo tunasema tukiwa na hakika, ndo kaona anasema huku nikifurahika kwa sababu kazi imefanywa kuanzia Februari mwaka huu.
Bila shaka ni mmoja wa waniaji kwenye tikiti ya chama ya Jubilee, wakiwa wametiwa moto sana na wakiwa wametiwa ari sana ya kuweza kuwania kwenye tikiti ya Jubilee, na wanasema kwamba ifikapo hapo Jumatatu watakuwa na uwezo wa kutoka nje na kuita watu wengine watoke wengi kabisa waweze kupiga kura kwa tikiti ya Jubilee. Kwako studio.
Asante sana Mark Namaswa ambaye amekuwa huko pamoja na mwanahabari Duncan Khaemba ambaye ametuletea taarifa hizo kwa njia moja kwa moja kuanzia nyakati za asubuhi hadi hivi sasa ambapo wamekamilisha matangazo hayo. Mtazamaji, kumbuka ilikuwa ni mkutano wa baadhi ya wagombezi kutoka chama cha Jubilee ambao watakuwa wakichukua nyadhifa mbalimbali za uongozi wakati wa uchaguzi mkuu, ambao pia wamepewa ujumbe maalum kupeleka kwa wananchi kwamba wajitokeze kwenye usajili kwanza wa chama hicho cha Jubilee kupitia kadi zao ambao wamezitoa za kisasa ambazo ni kadi za elektroniki, mtazamaji. Na vile vile kuanzia siku ya Jumatatu watakuwa ni wenye pia kuwashinikiza Wakenya kujisajili kama wapiga kura. Kumbuka ujumbe kama huu, mtazamaji, pia uliweza kutolewa mapema hapo juzi wakati muungano ule wa upinzani ulivyokutana na kutoa ujumbe huu kwa Wakenya wote baada ya mkutano wao hapa Bomas, ambapo walikuwa pia wanakutana na baadhi ya wagombezi wa nyadhifa mbalimbali kabla ya uchaguzi mkuu. Tumesikia mengi yakizungumzwa, mtazamaji, na kwenye muda usiokuwa mrefu tutakuwa ni wenye kuangazia kiundani baadhi ya maneno ambayo yamezungumzwa kwenye mkutano wa leo, na ndio maana kwanza kabla ya kuingia kwenye mahojiano, wacha tusikie kidogo tu hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kwenye mkutano wa leo.
Jameni, juzi juzi hata kwa TV tuliona bogi zikishukishwa ndizo ziunganishwe ziletwe mpaka Nairobi, lakini bado hawaoni. Nikasema jameni, wana Jubilee, let us not be distracted by those who have no agenda for the Republic of Kenya. Let us not be distracted by those who have no direction but power for the sake of power. Let us be focused on the transformation of this country.
Let us be focused on creating jobs for our young people. Let us be focused on ending poverty in our republic. Let us be focused on improving the health of the people of Kenya. Let us be focused on improving agriculture and the returns to our farmers. Let us be focused on building our roads. Let us be focused on uniting the people of the Republic of Kenya. This is the agenda that we have, my brothers and sisters. This is the Jubilee agenda. And this is what today, tukiwa katika ukumbi huu, mimi nawauliza kila mmoja wenu, tuungane pamoja, tuende sisi tuache matusi, tuende tuuze sera za chama yetu, tuende tuandikishe wanachama wa Jubilee, tuende tuunganishe Wakenya. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana wenzangu? Ndio tuweze kuendelea na ajenda yetu ya kujenga taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza wenzangu, kila mmoja wenu hapa atafuta kiti, na ni haki na ni vyema kutafuta viti. Hiyo ni demokrasia na hiyo ndiyo siasa. Lakini leo hii mimi nataka kusema, mimi natambua kila mmoja wenu ndani ya huu ukumbi kama kiongozi.
Asante. Hata mimi.
Leo hii hatuna rais katika ukumbi huu. Leo hii hatuna makamu wa rais. Leo hii hatuna wajumbe. Leo hii hatuna magavana, hatuna maseneta, hatuna ma MCA. Leo hii tuko wana Jubilee ambao wanaenda kuuza chama chao kwa Wakenya. Leo hii ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba ajenda ya Jubilee itashinda katika uchaguzi wa Agosti. Leo hii twataka tutoke tukiwa tumeshikana mikono, tukisema ya kwamba twarudi mashinani kufanya kazi ya kuandikisha wanachama, kazi ya kuandikisha wapigaji kura. Leo hii mimi sitambui Kabogo au Waititu. Leo hii mimi sitambui Sonko au Sakaja. Wote ni sawa. Wote nawatambua kama wana Jubilee. Waende na warudi mashinani, watuletee members na watuletee kura. Au mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi ya kwamba tuwatoka hapa leo sisi zote tukiwa sawa? Na tujue hivi wenzangu, ya kwamba tukitoka hapa leo hii tukienda kuandikisha wanachama, hawa wanachama ndio watakuwa na uhuru wa kuja kutuambia kati yetu sisi tumejaa katika rumu hii, nani atakuwa MCA? Hawa ndio watatuambia nani atakuwa mjumbe. Hawa ndio watatuambia nani atakuwa senator, nani atakuwa governor na nani atakuwa rais. Tunaelewana? Tunaelewana wenzangu? Hawa wanachama ndio watatuambia. Kwa hivyo
Na mtazamaji, basi ndiyo hiyo hotuba yake ama kiasi tu ya hotuba Ya Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo mchana katika ukumbi wa Kasarani pale, wakati chama cha Jubilee kilipokuwa kinakutana na baadhi ya wajumbe ambao wanawania nyadhifa mbalimbali. Na vilevile ujumbe hapa uliotolewa siku hii ya leo ni kwamba tunahitaji wanachama zaidi, kumaanisha kwamba ule mfumo ambao wanaotumia hivi sasa, mfumo wa usajili, ndio ulianzishwa rasmi hii leo kupitia kadi za kidijitali. Mtazamaji, kumbuka pia kukuarifu tu kwamba upande wa CORD pia walianzisha pia mfumo wao ambao pia wanaendelea kuwasajili wanachama wa upande huo wa upinzani ambao unatumia SMS. Tuingie sasa kwenye mahojiano na tuko naye hapa bado Danstan Omari, wakili wetu. Asante sana kwa kuwa nasi. Hotuba ya rais nadhani umeisikia vyema kabisa. Ni ujumbe gani hapo unapewa kwa Wakenya?
Ujumbe rais anajaribu kuelezea Wakenya ni kwamba wote walio pale ni wagombeaji wa viti, akijaribu kuhamasisha na kuleta ile playing ground ikuwe level kwa watu wote wa Jubilee. Kumbuka kwamba wengi wa wale wa kwa Jubilee, wengi wanajifanya kwamba washapata ile tikiti kwa sababu wao ni wandani wa rais. Pili, amezungumzia juu ya shida anayoiona ikija, kwamba alipoangalia ile code NASA wakifanya mikutano yao, hakuona chochote isipokuwa matusi. Kwake yeye anajielekeza kama kiongozi mwenye chama ambacho kina mwelekeo wenye ile ambayo inaitwa manifesto na promises ambazo Wakenya watazipata. Kwa hivyo rais anajaribu kujiuza kurudishwa kwa upande ya pili, lakini ukiangalia kwa undani utaona kwamba bado rais anajaribu kuelezea kwamba kuna promises, anajaribu kuelezea watu nirudishe nikafanye. Swala ambalo hajibu ni kwamba nini kilichomzuia asitekeleze alichokiambia Wakenya mwaka 2013. Kwa hivyo ndio hiyo ndio kizungumkuti, ni kwa nini yaliyosemwa yatatekelezwa ya hayajatekelezwa, na pili, kama yametekelezwa kwa gharama gani ukilinganisha na gharama za mataifa mengine.
Danstan, wacha nikusomee baadhi ya kauli za rais ambazo ametoa na nimeziweka wazi kwenye mtandao wa Twitter pale @Ali Manzu. Rais Uhuru Kenyatta anasema kwamba ajenda yake kuu ni kuwaleta Wakenya pamoja, kutengeneza ama kujenga taifa la Kenya, wakati ambapo kwenye hotuba hiyo pia alipuuzilia mbali madai ya upande wa upinzani kwamba rekodi yake ya maendeleo hapa nchini Kenya ni ile ambayo ina maswali mengi sana. Ukiangazia kule tumetoka katika masuala ya ufisadi katika IFMIS, katika masuala ya kuna mgomo unaoendelea hivi sasa. Kuna wafanyikazi wa umma wengine ambao pia wametishia kugoma, ingawa tayari kuna uamuzi kutoka mahakamani mchana wa leo umetolewa katika mahakama ya Milimani. Na kupitia kauli hii ambayo ameitoa, baadhi ya Wakenya wanauliza kwamba je, hivi sasa ndio yuwafahamu kwamba ana ajenda ya taifa miaka 4 baadaye? Alafu tena kupitia kwenye mtandao wa Twitter pale mmoja anasema pia Kenya ni sharti tuambiwe ukweli, upande wa upinzani umewatishia sana serikali. Kumetokea mambo mingi tangu upande wa upinzani na masuala ambayo amezungumzia rais. Kuna uzito gani hapa? Je, anarudia pale pale ni kana kwamba yani ndio anaomba kura upya hivi sasa kumaliza ajenda yake ambayo alikuwa ameitaka miaka 4 baadaye?
Ali Manzu, nimeona kwamba umeshika mada tatu. Moja ni kuleta watu pamoja. Wacha tuangalie ile. Taifa la Kenya lina majamii 43 baada ya kuongezewa lile jamii la Wamakonde.
Wa Makonde ndio,
Na ukiona rais ni kwamba miezi miwili mitatu wamekiri kwamba serikali yao ilikuwa ni serikali ilikuwa inaonekana, sio kwamba iko hivyo, lakini ilikuwa inaonekana kwamba ni serikali ya makabila mawili.
kwa sababu ya uteuzi ambao unaegemea sana.
Na hayo yanatokea kwa sababu ya zile nyadhifa ambazo zinapeanwa na serikali na uteuzi wa rais kuegemea makabila mawili ambayo ndio upande wa Rift Valley na upande wa Mount Kenya Region. Kwa hivyo hilo ndilo sababu kubwa ambapo sasa Jubilee imeundwa kuleta Wakenya pamoja. Swala ni moja, ni kuleta Wakenya pamoja wapige kura. Ikifika wakati wa kupeana zile nyadhifa, basi wale sio tena Wakenya.
Ndio swala muhimu. Do we join forces only for elections? But when we form government, it is the tribes that form government. Ndio swali ambalo muhimu opposition wameegemea. Pili, ukiona swala la maendeleo, tuseme uwazi, serikali ya Uhuru Kenyatta imetekeleza mikakati chungu nzima.
Ndio.
Ukienda kila mahali utaona barabara zimejengwa, utaona stima zinawekwa, utauliza. Lakini kwa undani watu wanajiuliza kwa gharama gani? Reli inakuja, reli ile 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 imejengwa Ethiopia, reli ile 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 imejengwa Tunisia, reli ile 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 imejengwa Morocco.
Ndio, ndio, ndio. Morocco.
Gharama gani? Mbona ya Kenya iwe zaidi ya mara tatu ya ile gharama?
Aha.
Kwa hivyo ndio Wakenya wanajiuliza, je, ni maendeleo yenye maendeleo kulingana na the cost ama ni maendeleo ambayo inatumiwa kwa njia ya kufilisi wa Kenya?
Twende kwenye mada kuu ambayo ndio ilikuwa kwenye mkutano wa leo, kuanzisha ule mpango wa kuwasajili wanachama wa chama cha Jubilee kupitia mfumo wa kisasa.
Aha.
Wanatumia kadi za elektroniki, nadhani unafahamu vyema.
Aha. Aha.
Vile vile kama nilivyoelezea mtazamaji hapo awali kwamba kodi pia wanatumia mfumo huu wa elektroniki, wanatumia SMS kusajili pia upande wao wafuasi zaidi.
Ule ule ule. Aha.
Ikiwa vyama hivi viwili vikuu vinaendelea na mchakato huu wa kuwasajili wanachama wao kupitia mifumo hii ya kielektroniki, kwa nini zoezi lile la kura tunarudi kule tulikotoka, iwe ni masuala ya kutumia mifumo ambayo imepitwa na wakati ya zamani? Kwa nini tusitumie pia mifumo hii ya kielektroniki katika zoezi la kupigaji kura?
Ali Manzu ndio kinaya kikubwa katika mjadala huu. Chama cha upinzani hakina fedha za serikali za kugharamia kusajili watu, lakini kimejikakamua kwa fedha ambazo ni haba, wakatengeneza mfumo wa kiteknolojia kusajili watu. Chama cha Jubilee si serikali, kimejikakamua, kimetengeneza mitambo ya kusajili wa Kenya, Kenya mzima kwa njia ya kiteknolojia.
Elektroniki,
Je, ni nini ambacho IEBC haina? Taifa zima, pesa ya kila Mkenya iko kwa IEBC, ishindwe kuwa na mtambo wa kusajili wa Kenya kwa njia za kiteknolojia.
serikali.
Kwa hivyo ndio tuna Wakenya wanauliza kwamba kuna yanayozidi macho. Wakenya lazima wadadisi hili swali. What stops the IEBC if small political parties can register voters using technology? But tunaambiwa IEBC huenda mitambo ikaanguka. Mbona mitambo ya CORD, mbona mitambo ya Jubilee itafanya kazi bila kuanguka? Kwa hivyo mimi kwangu naonelea kwamba hatuambiwi ukweli uliomo pale, na lazima tuyadadizi, tuulize, na Wakenya walazima wapewe jibu.
Ujumbe uliotoka pale hivi sasa unapeleka ujumbe maalum kwa Wakenya kwamba jisajilini kupitia chama cha Jubilee, kitakuja na maendeleo, kitawaletea hali ya maisha ambayo ile ambayo itafurahia na kila mtu.
Aha.
Nadhani pia umesikia ujumbe ule ambao umetoka sehemu ya Lamu ukijinadi pale na kusema kwamba tumeitoa sehemu ya upinzani katika eneo lile la Lamu na vitu kama. Swali langu kuu hapa ni je, hawa wote ambao walikuja leo, je, ni ushabiki ambao wanataka tuonekane kwamba wanashabikia chama hicho, wanajitokeza na jazba zote kuzungumzia Jubilee na vitu kama hivyo, na tukirudi mashinani tena hali itakuwa hivi hivi ama itakuwa tofauti?
Wale waliokuwa Kasarani, wale waliokuwa Bomas, 80% ya wale watu ni kudanganya. Wana tikiti ambazo wataenda kutafutia kura kutoka vyama tofauti tofauti. Wengi wa wale ni wanachama wale wa independent candidates. Sababu ni moja, saizi kunapoonekana nyama ni Jubilee, wengi wataenda Kasarani sababu mnofu uko pale. Ukweli utakapodirika wakati ambapo itakuwa kipenga kikipigwa kutafuta ile tikiti ya nomination, utashangaa aliyekuwa akisimama pale akisema kwamba mimi nasimama kutoka Elgeyo Marakwet, ama mimi nasimama kutoka Nyamira, mimi na watu wangu wote wako kwa Jubilee. Ni siasa zile za KANU za zamani, zile za Joseph Kamotho alivyokuwa anasimama kule anaambia Rais Uhuru Kenyatta, Rais Moi kule Kasarani kwamba Taifa lote lile, jamii ya Wakikuyu wote wako nyuma yako. Ikifika pale, Moi alikuwa anapata kura 3, hata ya Kamotho haipo. Kwa hivyo wanasiasa ni wasemi, wanasema uongo. Yale yaliyokuwa pale, na umesikia rais amesema vizuri kabisa, hakuna rais hapa, hakuna makamu wa rais hapa, hakuna seneta hapa, ikimaanisha kwamba ule mimi najua na tikiti yake iko ni ya Rais Uhuru Kenyatta.
Hakuna seneta.
Hata makamu wake huenda asiwe ndio makamu wake katika kinyang'anyiro. Kumbuka Profesa Saitoti aliambiwa na katika Kasarani pale, kumbuka Kasarani ni kisirani, aliambiwa kwamba urafiki bana na kuwa uongozi ni tofauti.
Mzee Moi. Siasa.
Kwa hivyo sasa ndio yale hayawi yatatokea.
Ndio.
Kwa hivyo tungojee miezi miwili, utashtukia yule aliyekuwa anatukana Raila Odinga atakuwa kwenye chama cha Raila Odinga, yule aliyekuwa akitukana Rais Uhuru Kenyatta atakuwa kwenye Jubilee.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ukweli wa mambo utajitokeza, tunayangojea kuyaona.
Nadhani tuliona Bomas pale, baadhi ya watu walikuwa wakicheza densi vizuri sana, lakini ukiangalizia miezi 6 iliyopita walikuwa na lugha tofauti kabisa.
Uliyaona. Mwanasiasa bwana lugha yake tofauti.
Kumalizia sasa, tuangazie tofauti kote.
Aha.
Hapa nazungumzia swala la sera. Manake unapoita mjumuiko kama huu ambao ulikuwa Kasarani leo na juzi pale walikuwa katika Bomas, bila shaka kuna sera fulani lazima uuze, sio kwenda pale na matusi. Je, kulikuwa na sera pale zikiuzwa katika mikutano yote miwili ambayo tumeishuhudia?
Wanaopenda sera ni 5% ya taifa zima, wale waliosoma na weledi. Kura hazipigwi kwa misingi ya sera.
Aha.
Kura hupigwa kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya matusi, sababu ule mpigaji kura anachotaka kusikia ni umemtusi yule mnayegombania kiti kivipi, ndio utapigiwa kura. Umedanganya kivipi? Umepeana pesa kivipi? Kwa hivyo ni vitu vitatu: utukanane vizuri, udanganye vizuri, na uende na pesa nyama. Watu wanakula nyama.
Vipi tunabadilisha hii taswira?
Sioni ikibadilika.
Kusema kweli wakili, manake tunahitaji maendeleo katika taifa letu kuanzia mashinani na kuanzia sera zenyewe. Manake Mkenya sasa ni umuuzie kile ambacho kitamfaidi sio yeye peke yake bali vizazi vijavyo. Mimi na wewe, vipi tunabadilisha haya mambo?
Sasa yale mambo yameanza kubadilika. Ukiangalia vile Donald Trump alivyoshinda kura zake, aliambia watu hili ni taifa lenu, chunga taifa lenu, wacha kupiga kura katika misingi ya kikabila, wacha kupiga kura katika misingi ya vyama. Ukiangalia Kasarani na Bomas walikuwa wanasema watu wapige kura kwa six-piece suit, kutoka juu Jubilee mpaka chini, kutoka juu mpaka chini NASA.
Chini.
Kwa hivyo ukiweka watu katika ile misingi, basi iwe mtu aliyeletwa ni bure hatapata zile, awe mtu bure atapata zile kura. Ukiangalia saizi na taifa zima, kila mtu anaiangalia KTN, 80% ya Wakenya wanaiangalia runinga KTN, watakuambia kwamba taifa zima watu wamekasirika. Kwa nini? Uchumi.
Gharama ya maisha.
Ukiangalia vijana hawana kazi. Ukiangalia watoto wa shule karo hazimo. Ukiangalia gharama ya kununua unga imepanda juu. Ukiangalia nafasi za kazi haziko. Vijana walioambiwa kazi hawana kazi. Ukiangalia kila muundo msingi wa kulinda uchumi umeangamiza Mkenya. Leo hii Waziri Kiunjuri ametangaza kwamba kaunti 11 zina shida za njaa ya chakula. Kama Kenya bado twang'ang'ana na shida za njaa, basi tunazungumza mambo ya reli kwa nini? Tunazungumza mambo ya ile project kubwa kwa nini? Kwa hivyo kwangu mimi kura za 2017 zitakuwa kura za protest, kwa sababu Mkenya hana leo anavyotuangalia sasa TV hii, hana chai ya saa 10.
Amechoka. Kumalizia njia sasa itakayofuata baada ya yale yametokea katika ukumbi wa Bomas na hata katika Kasarani. Kumalizia tu dakika moja, tunaelekea wapi baadaye?
Tunaelekea mahali nilivyosema, Wakenya wachukue kura na Wakenya wapigie kura kuikomboa taifa la Kenya kiuchumi na kuikomboa taifa la Kenya katika ile harakati ya kujumuisha majamii 43 katika uongozi na katika kushirikiana. Matusi yasiwe ndio sababu ya kupiga kura.
Pesa za kupewa na wanasiasa sisiwe ndio msingi wa kumchagua atakayetuwakilisha. Sisi kama Wakenya tuiwe tunaipenda taifa letu kwa kuangalia nani ana sera ya kuleta mtoto wako uliyemlipia karo juzi apate kazi. Tuwe na njia za kupata chakula kwa bei ya chini. Kwa hivyo mimi kwangu nasema kwamba silaha Wakenya wanaanza kuiokota Jumatatu. Ile silaha itatumiwa tarehe 8 mwezi wa 8.
Vyema kabisa.
Kwa hivyo Wakenya tuna silaha, tusije tena tukalia kwamba hatuna uwezo kujitengenezea taifa letu tunavyolitaka liwe.
Mimi sitaki kumalizia hapo, umegonga ndipo nitasema hivyo, manake umekuwa ni mkutano, mtazamaji, wa viongozi mbalimbali ambao wanawania nyadhifa mbalimbali za uongozi katika chama cha Jubilee ulioisha dakika chache zilizopita, na ujumbe wenyewe umeupata, na vile vile tumeweza kusikia nyuma ya jumbe hizo, yani nyuma ya pazia kuna vitu vingine ambavyo huwa lazima tupate watu ambao ni stadi kama kina wakili hapa Danstan Omari ili kutuelezea kiundani zaidi. Unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN mtazamaji. Tuna taarifa zaidi tumekuandalia kutoka sehemu za mashinani na hata hapa jijini Nairobi, na vile vile tutaungana na mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki akiwa Mombasa kule atuelezee kinachoendelea kuhusiana na swala moja ambalo linaloendelea hivi sasa katika mahakama ya Mombasa. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.